Mbuya naende. Baba amekuja, baba amekuja, muna furaha. Baba amekuja na mbio la mgambo, mbio la mgambo ikilia kuna jambo iko. Baba anasema kumekucha, kumepambauka, jogoo shawika mara tatu, amukeni tuende kazi. Mko tayari? Mko tayari? Nimetangaza juzi ati harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ni ya mwisho ni ya kiuchumi na ni ya vijana. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Hii mapinduzi itabadilisha hali ya maisha yetu. Maana yake walipokuwa wanapigania uhuru walisema tunataka mzungu atoke, Mwafrika ashike hatamu, tupigane maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa hawa maadui miaka 58 bado wako, sio? Ndio sababu Azimio inatangaza vita dhidi ya hawa watu watatu. Tunataka tumbee pamoja. Baba anataka kumbea na nyinyi. Aendelee asiendelee? Wangapi nasema baba aendelee? Nione kwa mkono. Tutaangalia mambo mengi zaidi. Hapa umesikia Bwana Okiema anaongea juu ya mambo ya majani chai na kahawa, sio? Ati bei iko chini sana, sio? Tutabadilisha hii mambo yote. Wakulima watapata haki yao kulingana na jasho yao. Tutaangalia mambo ya bei sawa sawa, na tutafanya value addition kwa bidhaa ambayo inatoka kwa mashamba sawa sawa. Vile vile sisi tumesema kwa upande lingine ambaye nyinyi mnaangalia mambo ya chuo kikuu hapa Nyamira, hiyo itarudi, itarudi sawa. Lakini vile vile tumesema kupigana na ujinga. Kila mtoto ambaye anazaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa sawa. Akimaliza masomo wapate kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka wheelbarrow nyinyi? Mnataka wheelbarrow? Mmekataa? Kama mmekataa wheelbarrow, nione kwa mkono. Halo. Tatu, tumesema hawa vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Mnaunga hiyo mkono? Mnaunga hiyo mkono ili waweze kuinua hali yao ya kimaisha. Sawa. Ingine tumesema ya kwamba kwa upande ya matibabu tuna shida mingi zaidi. Watu hawezi sangine kununua dawa hata kupata matibabu, sio? Suluhu inaitwa Baba Care. Baba Care. Baba Care. Kila Mkenya kuanzia mtoto, watu wazima, akina mama na wazee watakuwa chini ya bima ya matibabu, ili kama hawana pesa watapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Sasa haya, upande mwingine tumesema wale wamama ambaye hawana mabwana, single parent mothers, mwingine ni mjane, mwingine bwana yake alimfukuza, mwingine alitanganywa na kijana wengine.
Sasa yeye ni baba na yeye ni mama, sio? Hawa ni special category wa Kenya, watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Sawa sawa? Na wale jamii ambaye hawana chochote, wanachota wanafukara, wengine kwa sababu ya baa la njaa, wengine kwa sababu ya ukosefu ya kazi, hao jamii watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Hiyo itafanyika, inaitwa Social Protection Program. Tangatanga wanasema ati baba anadanganya watu, hakuna pesa. Raila Amolo Odinga ameshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5, sio? Najua pale pesa iko. Sawa sawa? Tutafanya, mnaunga mkono? Sasa mimi nataka kueleza nyinyi, baba anataka nyinyi mwe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Mko nazo? Mko nazo? Basi tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atapiga parapanda, atasema forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Asanteni sana.